Bwana Uchebe, tumeona Simba Sports Club wameweza kupata suluhu kule mkoani Manyara dhidi ya Fountain Gate. Bwana, mchezo umeonaje?
Hai bwana, leo milima ya Manyara mirefu mirefu kweli kweli, sio kidogo, mirefu kweli kweli, na leo ndo alichokuwa nakisubiri. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, wasianze kumlaumu Chasambi, wasianze kumlaumu nani? Chasambi sio mtu wa kwanza kufanya makosa kwenye mpira. Sisi tunasemaga siku zote watu wa Yanga ni watu wa mpira, tunajua mpira. Mchezaji anapokosea au timu inapokosea tunakaa chini na kuangalia. Sasa we angalia leo, kila sehemu ninayochungulia Chasambi, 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 Chasambi. Mimi nasema apewe tena. Ninaomba kwa sisi wana Yanga tunaojua mpira, kesho Chasambi twendeni pale airport tukampokee. Kila mwenye shilingi 100, 200, 1000, 10,000, 100,000, milioni, tukamtunze bwana mdogo Chasambi.
Upendo nyinyi wana Yanga mmeutoa wapi upendo?
Kwani hamjaona kwenye man of the match? Leo man of the match ni nani? Man of the match ni nani kwenye ile game?
Ni mchezaji wa Fountain Gate.
Ngoja. Mimi nina man of the match wa kwetu mashabiki. Umenielewa? Amefunga, ametoa assist. Amefunga na kutoa nini? Assist. Kwa nini asipewe man of the match? Mimi utaratibu wangu kama Uchebe ni ule ule. Tunaita mashabiki wote wanaojua mpira, twende kesho airport tukampokea Chasambi na tuhakikishe tunahanikiza kwa kile kitu alichokifanya.
Ah, bwana wewe.
Yes.
Upendo nyinyi wana Yanga mnaotoa wapi bwana? Upendo wa ajabu namna hiyo.
Yes. Na mimi nasema nagawa upendo kwa kila mtu atakayenifurahisha.
Wewe Uchebe ulikuwa unalia kwamba Simba anaongoza ligi, leo umepanda juu unaanza kupiga mbwembwe hizo.
Wewe sikiliza, mimi nataka niwaambie kuwa bingwa sio kazi ndogo. Kuwa bingwa sio kazi ndogo. Kama wanahisi kazi ndogo, waulize wako nafasi ya ngapi sasa hivi. Na waulize wako nafasi ya ngapi na wana goli ngapi. Sisi tunaongoza ligi kibabe. Sasa nataka niwaambie wanarudi kucheza, nadhani wanacheza tarehe 11 KMC pale. Sio? Wanarudi kucheza na KMC pale KMC tarehe 11. Mimi nawaambieni hawaokoti point. Safari msiba waliobeba Manyara wanaoleta KMC kwa ajili ya mashabiki waliobaki Dar es Salaam, ili kusema kwamba huu msiba tulie wote.
Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela utaendelea. Hilo ni kama ajali tu imetokea.
Ndio ubaya ubwela huu. Huu ndio ubaya ubwela. Wamecheza referee wasilaumiwe leo. Kama alimpa kibunda, weka mfukoni vizuri kabisa. Tafuta na mlinzi akulinde vizuri. Kawapa dakika 20 za nyongeza. Katoa nyekundu. Bado wameshakata upepo ninavyowaambia.
Ah, bwana wewe.
Mimi leo wa kwanza kusema kwamba wanaanza kutafuta bila Kibu Dennis, bila Kibu Dennis. Kweli? Kweli? Bila nani? Kwa timu nzima inabebwa na nani?
Lakini ndio sawa wao.
Usiseme timu nzima inabebwa na nani? Mwandishi unanikosea. Unanikosea. Timu nzima inabebwa na nani?
Sio wachezaji wote bwana.
Wewe, mimi nikikaa nikifikiria mpaka sasa hivi timu nzima inabebwa na Kibu Dennis. Lakini kuna watu ambao nawaonea huruma, sielewi usingizi wao wataupata kwa namna gani. Kuna mchungaji wa Simba. Popote kama nasikia hii sauti, pokea uponyaji na kesho yake.
Kwa hiyo unasema?
Kuna mtu namuonea huruma sana pale Simba kuliko watu wote nao watambua. Mchungaji wa Simba, mchungaji wa Simba. Hivi leo nataka nijue, naomba Mnyasa Media, Mnyasa Media, kesho asubuhi ikifika saa 12 naomba unipigie simu tuende kwa mchungaji wa Simba tujue ameamka au ameenda wodini. Mimi nasema namjua na maombi yake. Ametaka kumwombea mtu mmoja anaitwa Mchome. Alafu leo alisahau kitu kimoja, kuombea timu yake dhidi ya Fountain Gate. Na matokeo yake aliyotokea amevuna nini? Sare. Sasa mimi na imani anaipenda sana Simba yule mchungaji. Naomba asubuhi mimi na wewe na media nyingine twende tukamwangalie nyumbani. Tusipomkuta tujue yuko kwenye hospitali gani, kwa sababu mapenzi yake aliyowekeza Simba ni makubwa mno. Namuonea huruma sana yule mchungaji, ana hali mbaya.
Kwa hiyo leo ana hali mbaya leo.
Mimi nimemtafuta kwenye simu sijampata. Sijampata. Yule mchungaji sijampata. Sasa hebu imagine.
Au amezima simu.
Sio mezima. Sio mezima. Yule najua kabisa wakati anaangalia mpira pressure imempitia. Pressure na amedondokea ubavu ambako aliweka simu.
Haya bwana.
Na simu imeji. Sasa kuna mtu mwingine bwana. Nilikuwa naongea naye kabla ya game. Mnandi JR. Akasema ameniambia eti leo naona dalili za kufungwa ziko wazi. Nikamuuliza shida nini? Kwamba jezi yake nyeupe imeibiwa. Mimi nilimwambia hiyo jezi ndo ameenda kutumia Fountain Gate. Hawezi kwenda kutoboa.
Ina maana amerogwa.
Wametumia jezi yake hiyo hiyo kuiadhibu. Mimi nawaambieni, nawapeni pole. Ila mimi nachoomba mpaka sasa hivi Mnandi JR pia sijampata kwenye simu, lakini kuna mtu mwingine GB 64, sielewi leo memory yake imeenda wapi. Imepigwa. Ninaomba asubuhi waandishi wote na waiteni, twende tukamtafute mchungaji wa Simba tujue hali yake ipoje, tukamtafute Mnandi JR tujue mzima au sio mzima, maana jezi yake mpaka sasa hivi haioni.
Ayoni.
Najua ndio imeenda kwa mtaalamu. Imeenda kwa mtaalamu na imeweza kuleta matokeo kama
Kwa mtaalamu. Au ndo ubaya ubwela huo.
so alisema ubaya ubaya.
Ubwela. Ubwela.
Sasa leo nataka niseme kitu kimoja, sijui unaniruhusu niimbe nyimbo
Bwana wewe na nyimbo tena?
leo. Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo.
Hiyo nyimbo namwimbia nani?
Namwimbia ndugu yangu mchungaji wa Simba Mnandi JR GB 64, najua hali zao na kuisemea Simba kote kwa mapenzi yao, najua hali yao ni tete na simu zao wamezima. Mimi nilisha
Lakini jana Diarra akafungwa goli bora sana la ligi.
goli bora linapatikana kwa golikipa bora. Goli bora linapatikana kwa goli.
Golikipa anafungwa toka katikati.
Yes, ni vitu ambavyo tumesha, niliwahi ona hilo goli la namna ile lilofungwa Diarra. Kuna golikipa namba 1 duniani mpaka leo rekodi yake haijafutika. Aliwahi pigwa goli kama hilo. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu wa mpira, nasema sio jambo la kushangaza. Ila ndugu zetu walishangilia, mambo yakawa mengi, wakasahau kuombea hadi timu yao. Leo wamevuna alama ngapi? Moja. Nasema pole pole, ubingwa ndo tatizo ka tatizo ka tatizo ka tatizo ka tatizo ka tatizo ka malizia wewe.
Bye bye. Kamdomo. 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 Kamdomo.
Kamdomo kamewaponza.